Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo wakati huu ni pamoja na Korea ya Kusini inaitaka Urusi iwaondoe mara moja wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wanahusika katika vita huko nchini Ukraine. Hili liliwahi kuzungumzwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema kwamba kuna wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wanaendelea na vita katika eneo la Ukraine. Korea Kusini imemuita balozi wa Urusi ikitaka kuondoka mara moja wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao inasema wamepewa mafunzo ya kupigana nchini Ukraine. Inadaiwa kwamba takribani wanajeshi 1500 wa Korea Kaskazini wakiwemo wale wa kikosi maalum tayari wamewasili nchini Urusi kwa mujibu wa shirika la kijasusi la Seoul. Katika mkutano na balozi wa Georgia Zinoviev, makamo wa waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini Kim Hong-kyun alishutumu hatua hiyo na kuonya kwamba Seoul itajibu kwa hatua zozote zinazowezekana. Bwana Zinoviev alisema atawasilisha jambo hilo, lakini akasisitiza kuwa ushirikiano kati ya Moscow na Pyongyang uko ndani ya mfumo wa sheria za kimataifa. Haijulikani alikuwa akimaanisha ushirikiano gani, lakini balozi huyo hakuthibitisha madai kuwa Korea Kaskazini imetuma wanajeshi kushirikiana kupigana na jeshi la Urusi huko nchini Ukraine. Pyongyang pia haijazungumza madai hayo. Korea Kusini kwa muda mrefu imekuwa ikishutumu Korea Kaskazini kwa kusambaza silaha kwa Urusi kwa ajili ya matumizi katika vita dhidi ya Ukraine. Lakini inasema hali ya sasa imevuka uhamishaji wa vifaa vya kijeshi. Baadhi ya ripoti za vyombo vya habari vya Korea Kusini vimesema kuwa wanajeshi 12,000 wa Korea Kaskazini wanatarajiwa kutumwa. Hii sio tu inatishia sana Korea Kaskazini, lakini jumuiya ya kimataifa, Kim alisema siku ya Jumatatu. Moscow na Pyongyang zimeonyesha ushirikiano baada ya viongozi wao Vladimir Putin na Kim Jong-un kutia saini mkataba wa usalama mwezi Juni, wakiahidi kuwa nchi zao zitasaidiana iwapo kutatokea uchochezi na uchokozi dhidi ya nchi yoyote ile. Hata hivyo, hili liliwahi kuzungumzwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema maelfu ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wametayarishwa kupigana kwa niaba ya Urusi nchini Ukraine na baadhi ya maafisa wa Korea Kaskazini tayari wametumwa huko, Rais Zelensky alisema. Nchi za Magharibi zimeishutumu Korea Kaskazini kwa muda mrefu kwa kutuma silaha nchini Urusi, na katika siku za hivi karibuni Zelensky amesema Pyongyang pia ilikuwa ikituma wafanyakazi, jambo ambalo ni ongezeko kubwa la usaidizi wa kigeni kwa mashambulizi ya Moscow nchini Ukraine. Tuna habari kutoka kwa ujasusi wetu kwamba baadhi ya maafisa wa jeshi la Korea Kaskazini tayari wako kwenye eneo la Ukraine linalokaliwa kwa muda na maadui wa Urusi. Kwa hivyo walijiunga na jeshi la Urusi, Zelensky aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari huko Brussels siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita. Alisema hakuweza kutoa idadi kamili ambayo tayari ilikuwa chini. Tunajua takribani wanajeshi zaidi ya 10,000 wa Korea Kaskazini kwamba wanajiandaa kutuma vita dhidi yetu, alisema, akielezea kama hatua ya kwanza kwa vita vya kidunia. Anasema hili litazua vita ya dunia ikiwa wanajeshi wa Korea Kaskazini watashirikiana na wenzao wa Urusi kutupiga. Ni wazi hili litakuwa ni jambo jingine na ni vita ya dunia, kwani hata sisi tuna wasaidizi wetu watatusaidia. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaojiandaa kupigana nchini Ukraine ni pamoja na vikosi vya nchi kavu na wafanyakazi wengine wa kiufundi, Zelensky alisema. Washirika wa magharibi wa Ukraine bado hawajathibitisha madai ya Kiev kwamba Pyongyang inatuma wanajeshi, ingawa wanasema wanafuatilia. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House, Sean Savett, alisema Jumanne kuhusika kwa jeshi lolote la Korea Kaskazini nchini Ukraine, ikiwa ni kweli, kutaashiria ongezeko kubwa la uhusiano wa ulinzi wa Moscow na Pyongyang. Zelensky alisema Urusi inahitaji kujaza pengo katika uhamasishaji na kufidia hasara za wafanyakazi wake. Ukraine na nchi za magharibi zinasema mamia ya maelfu ya Warusi wameuawa au kujeruhiwa katika mapigano nchini Ukraine, huku hasara ya kijeshi ya Ukraine yenyewe ambayo ni asiri inayolindwa kwa karibu pia ni kubwa lakini ndogo. Vikosi vya Moscow vimesonga mbele zaidi ya miezi kadhaa iliyopita mashariki mwa Ukraine, na wakati huu Ukraine nayo inaendelea na mapigano na inadaiwa kwamba imerusha makombora hadi katika uwanja wa ndege wa kijeshi na kusababisha hasara ya kulipua baadhi ya silaha za Urusi ambazo zimekuwa zikihifadhiwa katika moja ya maghala yaliyopo karibu na uwanja huo wa ndege.
Huko nchini Urusi. Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.